Negotiable.
62 deaths, only 3 cases before courts. Those are the latest figures from the Independent Policing Oversight Authority, nearly 2 years after the Gen Z protest that shook the nation and left dozens of families grieving. As Kenya marks the second anniversary of the June 25th, 2024 demonstrations, many of those families say compensation alone is not enough. They want justice and accountability. In Busilwa village, Ikolomani, Kakamega County, the parents of Caroline Shiramba are still searching for answers over the death of their only child during the protest. Violet Auma reports.
It is early morning when we arrive at the Shiramba homestead. We find Caroline Shiramba's parents at her graveside in their home in Busilwa village, Ikolomani sub-county. Armed with a fork jembe, Maurice Shiramba carefully removes weeds that have overgrown around the grave of his only child, and his wife Alice Nekesa clears away leaves and dirt that have accumulated over time. 2 years after Caroline's death, this remains one of the ways the couple keeps her memories alive, a way of remembering, or maybe a way of coping.
Tarehe 25 ikifika, huwa nafikiria hiyo ndio tarehe yenye mtoto wangu aliuliwa.
DCI wakaandika report na wakatuhakikishia ya kwamba kweli ilikuwa ni kifo ya risasi.
Inside their modest home, Caroline's presence remains impossible to ignore. A large banner bearing her smiling image hangs prominently on one wall. On another wall, a framed photograph of Caroline hangs alongside that of her father.
Tuko na picha zake, huwa tunaangalia kwa hizo vitu, hatuna namna tena ingine, kwa maana saa hii tumezeeka, hatuwezi kuzaa mtoto mwingine.
When we arrive, Maurice quietly walks into his bedroom and returns holding one of his most treasured possessions, an old copy of the Standard newspaper.
Mtoto wangu tu ndio huyu huyu hapa.
He has carefully preserved it for nearly 2 years. Inside is a photograph of Caroline alongside other young Kenyans who lost their lives during the Gen Z protest. The memories of their daughter and their only child remains painfully vivid. Alice recalls their final conversation as though it happened yesterday.
Nikamwambia peleka chakula kwa nyumba, upelekee wenzako wajipange nazo.
Hours later, the family received news that shattered their world.
Mtu akatoka huko mbio akaniambia, mama, nifungieko nduma haraka haraka, wameua hapo msichana. Sikujua kama ni msichana yangu. Kaona sasa dunia sasa imebadilika, watu wanakimbishana.
Alice says the image of her daughter's lifeless body remains permanently etched in her memory.
Vile nilifika hapo mochari yenye tu niliona tu kuna kushimo kulikuwa tu kwa kifua, hiyo shimo tu ya risasi.
According to her parents, Caroline was their pillar of strength, hardworking, dependable, and deeply committed to support the family.
Yeye ndiye alikuwa na mtu wa nguvu kutafuta na kutusaidia sisi hapa na baba yake, kwa maana hatuna namna. Sasa ndio tunapitia kwa changamoto, hatuna mtu mwenye anaweza kutusaidia tena, na ndio mtoto wetu alikuwa mtoto wa kipekee huyo tu.
As their only child, they say her death has left a void that can never be filled. Nearly 2 years after Caroline's death, her parents say they are yet to get justice.
Askari ambaye aliua mtoto wangu sijawahi sikia ni kama alishikwa na amepelekwa kotini, na sijawahi ona maneno kama hiyo. So kwangu mi naona haki haijatendeka, hatujawahi itwa kotini ya kwamba kesi inaendelea.
While government agencies continue processing compensation claims for some victims and affected families, the Shirambas insist that no amount of money can replace accountability.
Sasa kwa sababu maisha ya mtoto yangu haitoshani na pesa, lakini sasa vile rais ameona kutupangusa machozi, ndio sasa hata kama anaweza kutupea hata kama milioni 5 haina shida.
Mara nyingi tunaona tu kwa TV ya kwamba kuna wale ambao wanaweza pewa 3 million, kuna wale wanaweza pewa 2 million, wengine wanaweza pewa 1 million.
Today, as Kenyans gather to commemorate those who died during the Gen Z protest, the Shiramba family gathered at the stall where Caroline used to sell grocery before holding a procession to Muliro Gardens, where Caroline spent her final moments. They offered prayers and lit candles and remembered a daughter whose dreams ended abruptly. As the nation reflects on the events of June 25th, 2024, families across the country, like the Shirambas, continue to carry both grief and unanswered questions, and their frustrations are reflected on the latest figures of the Independent Policing Oversight Authority. Nearly 2 years after the deadly anti-finance bill, only 3 of the 62 deaths linked to the demonstrations have reached courts. Violet Auma, KTN.
Zimbabwe.